Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, let me be honest kwa hili ambalo limetukumba Watanzania wote, and of course watu wengi sana tumelichukulia hili kwa upana, nchi yetu pia imelichukulia hili kwa upana, lakini pia harakati za polisi pamoja na mawaziri wa mambo ya ndani wanaliangalia na wanalishughulikia kwa upana sana. And of course imani ya kwangu tu mimi ninaongea Bonish David imeshaanza kufifia kabisa, na imani yangu imekuwa na wasiwasi sana. Kwa nini hili limetokea, hasa linapokuja mpaka leo halijapatikana, halijatolewa ufumbuzi? Aisee, nashindwa kuwa na amani kabisa katika maisha yangu. And of course kama wewe ni mtu uliokamilika, huwezi kuwa na amani kabisa bila kushout ni kitu gani ambacho kimempata Mohamed Dewji mpaka sasa. Lakini harakati zote ambazo zinafanya na polisi, lakini pia Watanzania wenyewe kwa kuonyesha imani na mtu wao na mapenzi yao, lakini bado watu waliomteka Mo Dewji hawajataka kabisa kumwachia. Kitu gani ambacho tunakihitaji kwa sasa? Tunachokihitaji kwa sasa ni kuonyesha uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu watu wengi sana wanashindwa kufanya kazi, wanashindwa kufanya mambo mengi sana kwa sababu ya tukio ambalo limetokea. And of course tuliona Roma pamoja na wenzake pia walitekwa, lakini after 3 days walikuwa tayari washakuwa released. Lakini kwa Mo imekuwa ni tofauti kabisa. Mimi na wewe hatujui mpaka sasa hivi Mo Dewji yuko wapi. And of course kama una imani kama Mo siku moja atakuja arudi, comment hapo kupitia comment section ya kwetu ya The Menace TV. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe ili tu atakapotokea Mo Dewji mimi nitakuwa wa kwanza kukuletea zile info ambazo zitakuwa zinaendana na wewe. Asante kwa kuwa na imani na sisi na kutufanya kuwa wa kwanza kukuletea habari ambazo zina trend kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Imani ya Tanzania ni moja, la kwetu ni moja. Tuwe na amani, tudumishe amani siku zote. Tuachane na mambo ambayo yanaweza kutugombanisha binafsi sisi na watu wengine, lakini pia tuwe na upendo kama ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyotuachia. Asante sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.